Hali ya uwanja ilivyo na maandalizi kwa ujumla yalivyo mpaka kufikia siku ya leo, siku tatu kabla ya mechi.
Kwa jina naitwa Modestus Mwaluka, meneja uwanja wa Sokoine Mbeya. Unajua tunaanza maandalizi leo kwa maana ya kwamba hatusifeli. Unajua Mbeya kuna mvua nyingi sana. Kwa hiyo mimi kama meneja naona hali ya hewa ya leo inaniwezesha kufanya maandalizi mapema ili siku ya mechi hata ije mvua ije jua, mimi nitakuwa niko tayari nishaandaa pitch.
Kwa hiyo hali ya uwanja iko vizuri.
Iko vizuri kabisa. Iko vizuri kama unavyoiona, iko vizuri na sasa ndo tunamalizia kufyeka kule nyuma ambapo kufanyia mazoezi. Kwa hiyo hatutaki timu zifanyie ndani ya pitch. Mazoezi wanafanyia nyuma ya magoli. Kwa hiyo mimi kama manager anasema naandaa sehemu ya kufanyia mazoezi wachezaji akiwa Yanga au Prison, tunafanyia mazoezi kule pembeni ili kutokuaffect uwanja kuharibika kipindi cha mvua. Kwa hiyo ukiweka koni uwanjani hakuna haribu uwanja. Kwa hiyo lakini timu kubwa zinajua kwa nini haweki koni uwanjani. Koni anaweka nyuma ya goli ili kuhakikisha kuharibike kule, lakini uwanja unakuwa uko salama.
Kwa hiyo utaratibu mpya ni kwamba timu zitafanyia mazoezi, warm up zitafanyika nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, nyuma ya magoli.
Kwa
Ndani ya uwanja penye pitch. Ile pale nalo ni pitch ile. Lakini ni nyuma ya magoli. Wanavyotrot wanakuwa nyuma ya magoli kule. Kwa hiyo hawachezei ndani ya pitch. Na ndio maana utakuta koni hawaweki ndani ya pitch kwa ajili ya kukimbia mazoezi ya koni. Koni anaweka hata hapa, ukiweka koni sio mbaya, lakini asiweke ndani ya pitch ya uwanja, uwanja ndio unaharibika sana kipindi cha mvua.
Okay. Mawasiliano mmeshafanya na timu wenyeji, ushirikiano wao pia ukoje?
Kwanza niseme ukweli kwamba timu ya Prison tuna ushirikiano mzuri sana. Sio Prison peke yake, hata mkoa mzima wa Mbeya. Kwa sababu Prison ndio timu ambayo imebaki Mbeya. Kwa hiyo hata kwa mkoa mzima kwa ujumla wake wana appreciate Prison. Unaona eh? Na mimi niko hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama mkoa wamenituma mimi niseme kwamba niandae pichi ili kesho kutwa watu waje waone burudani tarehe 11. Kwa hiyo mimi ndio kiungo wao mkubwa sana wa CCM, kwa maana ya kwamba kama meneja uwanja nahakikisha uwanja umekaa vizuri, tunaweka marking zinaonekana, tutacheza mechi.
Hamjapata usumbufu wote wa hizi timu, labda wenyewe wana watu wao wanaoita watu wa ulinzi kwa ajili ya ulinzi wa namna ambavyo wao wanazungumza katika kulinda uwanja? Kama meneja hujapata usumbufu wa namna hiyo?
Uwanja wangu una ulinzi bwana. Uwanja wangu una ulinzi. Hakuna timu ya kulinda uwanja. Kwa maana kama wewe unaamini uchawi wako basi uje ucheze mechi siku ya mechi, lakini hakuna kulinda uwanja. Uwanja una ulinzi wake. Kwa hiyo wao waje kwenye mechi tu ili waje wacheze mechi, sio kulinda uwanja. Kulinda maana yake nini? Hebu niambie, kulinda uwanja maana yake nini?
Huwa wana utaratibu wao kwamba mashabiki labda wanachama wa timu fulani wanataka kulinda uwanja kwa ajili ya maandalizi ya mechi yao.
Wanalinda nini? Hebu sema vizuri, wanalinda nini?
Sasa hilo hatujui, wanachodai kwamba wao wanalinda uwanja
Kufanya nini ulinzi? Yaani ulinzi kufanya nini? Ulinzi na uwanja na ulinzi wake bwana.
ambao uko chini ya meneja.
Chini ya meneja. Mimi ndio una ulinzi wa uwanjani, ndio nafanya kazi ya kulinda uwanja. Kwamba mtu yeyote asiingie kuharibu mandhari ya uwanja. Hamna kuchimba, hamna kufanya nini. Tukutane tarehe 11. Siku hiyo mechi inachezwa.
Kwa hiyo hamna mwenyeji, hamna mgeni ambaye atapata nafasi.
Hakuna mgeni atapata nafasi Jumamosi. Ndio kusema toka mwanzo hapa. Jumamosi ndio mechi, ndio wa kufanya mazoezi mgeni ambaye ndio Yanga. Lakini mwenyeji anataka afanye Alhamisi. Mwenyeji na mdhibiti tu, asije kufanya uwanja mazoezi kwa sababu uwanja wake anaujua. Kwa sababu uwanja ni wa Mbeya. Wanaujua vizuri. Kwa hiyo mwenyeji anaweza kusema baadaye usije kufanya mazoezi, uwanja wako utaharibu, lakini mgeni huwezi kumnyima. Mgeni lazima aje ku fill pitch. Wanasema ku fill pitch, lazima aje angalie uwanja. Lakini TFF kanuni yao inasema akifika uwanjani mgeni atembee tu. Atembee angalie nini? Uwanja kwamba kesho unanifaa. Umeona eh? Atembee kwamba kesho unanifaa, lakini timu zetu lazima watimbange uwanjani. Watimbange uwanjani, lakini sio sheria. Kanuni inasema lazima a fill pitch. Yaani aje aangalie uwanja wa kesho anacheza uwanja namna gani? Uwanja ukoje?
Alizike nao.
Alizike nao ndio aondoke. Hii kwenye kikao kesho aseme jamani, uwanja nimeukuta, uko fresh, nimeruhusiwa, nimeingia ndani ya uwanja, nimefanya mazoezi yangu ku warm up kidogo na nimshukuru meneja uwanja kanifungulia uwanja. Ndivyo inavyokuwa. Lakini wengine wanasema kusema bwana nikuja kufanya mazoezi anatimbanga kweli kweli. Sio hivyo.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia sasa hizi timu ambazo zinakuja kucheza siku ya Jumapili ambao ni Prison pamoja na Yanga, kama meneja wa uwanja unawahakikishia hali ya uwanja ipo kwa kiwango, maandalizi yamefikia kiwango gani?
Mimi kwanza nishukuru tu ushirikiano wa Prison na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya, Lucas Kubaja na mwenyekiti wake Sadiki Jumbe. Tuna umoja wetu, tunashirikiana sana kuhakikisha kwamba hakuna kufeli. Na mimi sipendi kusema neno la kufeli. Kwa hiyo hakuna kufeli. Ni wote ni mbele kwa mbele. Mbeya hufungiwi uwanja hata siku moja. Wanafunga wengine huko, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya uwanja. Kwa hiyo hakuna kufeli. Lugha yangu hii Ni soft pitch. Soft pitch. Huwezi kuona udongo. Udongo unauona kwa sababu mvua imenyesha. Zimecheza mechi mfululizo. Championship mfululizo. Yaani leo kesho kesho kutwa mtoto na mvua zinanyesha. Nyinyi mashahidi mlikuwa kuangalia hapa mechi. Sawa eh? Wameondoka, uwanja umekaa vizuri tu. Hauna shida. Tunamkaribisha tu tarehe 11 Yanga aje hapa acheze mechi naye aende. Tarehe 15 aje mwingine naye aende. Lakini mechi zote nataka Prison ashinde. Mimi nasema ashinde.
Kama meneja
Kama meneja uwanja. Ndio timu yangu ya nyumbani. Bila Prison timu haziji hapa.
Huoni kama hiyo inaweza kuletea kauli, inaweza kukuletea utata pia, ama ikawa inatafsiriwa tofauti na wengine, kwamba wewe kama meneja wa uwanja unasema unatamani Prison ashinde na ili hali itakiwa labda uwe neutral kama usiwe na timu yoyote? Huoni kama inaweza katia mashaka kwa
Timu za timu kama timu Yanga au Simba au timu yoyote kutoka nje. Ndugu yangu nikwambie, bila Prison Simba haji hapa wala Yanga haji hapa. Zote hizi ni timu zetu za Tanzania. Lakini unaangalia wewe nyumbani kwako, mtoto wako yuko hapa, nani mtoto wako na mtoto wa kufikia, nani unamheshimu sana pale? Kwa hiyo lazima muangalie mtoto wako ndani. Kama anaumwa mpeleke hospitali, hata kama huyu utampeleka tu, lakini unampeleka kwa macho ya nani, lakini mtoto wako ndani lazima umheshimu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga akija hapa bila Prison, maana nasema hivi kwa maana gani? Bila Prison Yanga haji. Bila Mbeya City haji, Kagera haji, nani yoyote haji. Kwa sasa Mbeya tuna timu tatu, Championship mbili na Prison tuna timu moja. Hizi timu za kwetu Mbeya. Waandishi wa habari, bila hizi nyinyi hampati chakula nyinyi, nakwambieni ukweli. Hamna chakula hapa. Mchezo hamwezi kula, ndugu yangu Chris, huwezi kula chakula kama Prison au Mbeya City au Ken Gold yuko hapa. Utakula nini mdogo wangu? Utaenda kuhangaika huko. Haya, angalieni Ihefu sasa. Ihefu yuko hapa. Ihefu anachezea Mbarali. Lakini watu maneno mengi sana. Oh, wamenunua. Oh, mimi sijui kama wamenunua, sijui. Hivyo mvenzi habari wasije kanikoti vibaya, mimi sijui. Lakini watu maneno mengi sana, hatujui. Tuangalie mechi tarehe 28 anachezea wapi? Ndipo mtakapojua Ihefu hayuko Mbeya. Lakini mimi sijui bwana, mimi sijui.
Basi nashukuru sana.
Asante sana, mbarikiwe sana.